Wewe Matamu, leta chakula huko mama, bwana njaa inauma bwana wewe, muda wote unasubiria nini mama?
Wow!
Ah.
Tulia wewe, mtoto unafika hapo.
Ah, sasa wewe msosi unafika muda wote wewe umekaa tu huko, mimi njaa inaniuma bwana wewe. Mtoto wa kiume natakiwa ale mapema.
Haya, hiki hapa.
Sasa hapa mama hapa. Hapa umenena. Mchele wa Mbeya huu.
Wenyewe huo.
Na ndizi kabisa. Uimenye vizuri.
Wewe unaona mimi fundi wewe.
Hata mimi mwenyewe naona wamenyaji kama wewe wapo wachache.
Ah!
Na wewe unataka kula kidogo? Bwana mchele sijui nini na mkono sijui na kijiko.
Yaani hicho chakula ni kitamu. Yaani huwezi kupata sehemu yoyote hapa kwa Matamu. Sijui umeelewa?
Aise, unajua kupika. Unajua mchele wa Mbeya huwa unakuwa mzuri ukipata wapikaji wazuri kama wewe. Yaani wewe hata mume wako naona anafaidi sana kwa sababu unajua kupika mchele.
Lazima enjoy. Yaani chakula kitamu. Nikipika mimi chakula changu ni kitamu kama jina langu.
Unajua watoto wa siku hizi, niseme wasichana wa siku hizi hawajui kupika kwa sababu hawataki kukaa na dada zao waliowatangulia ili wawafundishe mambo ya mapishi. Ndio maana wanaachika.
Ha!
Baada wajifunze.
We dingi wewe. We si dingi wewe. Ha! Huyu ni dingi. Tuone. Ni yeye. Ah, Mungu mkubwa jamani. We, asikwambie mtu. Na nilikuwa na ubao, nimepita hapa nikasema bana ngoja nikatiza hata kwa mama ntilie pia nikakope. Kumbe upo. Sasa wewe dingi mshenzi kweli wewe. Ha, unakula nini? Hebu leta hiyo nyama, acha ujinga. Unakulaje nyama mimi nakudai? Ah, mandizi acha. Wewe mshenzi ni. Hapa atakuwa nikila unaenda kwa dingi. Kaa hapo unashuhudia ninavyokula. Dingi. Wanakuaga na aibu hawa. Wakijua wanadaiwa. Hapo we mama. Hoteli yako ya ulifunguliwa na bwana wako.
Ya kwangu mwenyewe.
Ya kwako. Hujatoa jicho la tatu wewe. Usije kama umejichanganya. Ah. Toka chakula kitamu. Chakula kitamu hadi mwenyewe changanyikiwa.
Wacha.
Unaitwa nani? Unaitwa nani mama ntilie?
Matamu.
Eh? Wewe ndio kwenye chakula? Ah, kweli wewe matamu kweli. Na wewe mtoto nani? Mbona mnene hivi?
Mtoto wangu huyo.
Mtoto mnene wewe. I love you. Da! Katika maisha haya penda sana watu. Naishi na watu vizuri. Unaweza kuishi na watu kama kina dingi hao. Unawakopesha, wanaanza kukimbia, wanakuja kula kwenye mitaa yao. Usipomfumania, maana yake wewe unashinda njaa. Umeona? Na chakula nakula apate mtu hapa. Namaliza na komba hadi sahani.
Weka zana.
Si kama matilia hapa kuna watu wanapitaga wanataka visani sani, walambe lambe. Apate mtu. Tena ule mtoto wa mama Mesha yule anayekaa pale bondeni lilafi mtaani kweli likipita na madumu yake. Ukiacha tu hata sabuni linakula kama mbuzi. Umeniheshimisha mama mkwe. Yaani wewe umeniheshimisha. Kwa chakula hiki nakwambia mama, ukiachika kwenye ndoa yako mimi nipo. Naitwa nani? Kakwaje kabisa damu.
Sasa kula taratibu.
Siwezi kuwa taratibu na kazi na kibarua. Hapa nikitoka unajua na kazi nyingi. Kuna mtu anatakiwa nimwoshee gari lake. Kuna mwingine anatakiwa nimwoshe mbwa wake. Kuna watu wanafuga mbwa lakini hawajui kuogesha mbwa. Kwa chanzi kazi wote nafanya. Juzi nimeenda mochwari. Eti osha maiti hapo naiogopa. Mimi nikaiosha.
Hapo umenidanganya.
Kataa. Sidanganya. Mama, hizi mboga gani za majani?
Hizo figili hizo. Unajua figili wewe?
Nitafikiria. Umeongea kitu?
Wewe kula.
Mama, chakula chako kitamu. Nakwambiaje? Hata kula. Hadi kesho. Kuna watu wanaumia. Ukiona mimi nakula kwa kweli kwa damu anakula hivyo wanaumia. Yaani wanajisikia vibaya. Usione watu wanapita kwa baba yetu kisha nao nakula kula kucha. Wana
Sasa unakula kwa hela yako jamani.
Mambo yangu hayo. Unaona kitu mambo yangu.
Una hela za kuwapa? Yes, kama zile uwe na hela.
Sasa sasa natoa Kwani chakula tumekula bure?
Unayo.
Tumelipia. Mama. Hapa kuna mtu ameumia huko. Unajua kwenye ukoo wetu mtu akishiba tu kuna mmoja kule ameshinda njaa. Umeona? Nimeumwai. Yaani leo ilikuwa zamu yangu ya kushinda njaa, nimewakazia. Na nisingekatiza hapa nikamwona dingi tu nisingekula we. Ningepata tabu we. Mama. Asante.
We. Hela.
Kwani dingi hajalipa?
Nini? Yaani chakula ule wewe, umstopishe mwenzako asile, alafu alipe yeye. Baba lipa chakula. Hela ya chakula nataka.
Ah. Yaani sasa wewe mama unakubalije mtu anakula hajalipia chakula na anaondoka, umemuona kabisa.
Aliyokula nani?
Nimekula mimi na yeye.
Wewe si ndio mwisho?
Kwani aliagiza chakula ni nani?
Hela baba.
Aliagiza chakula na
Wewe. Sasa leo unaenda kuosha vyombo, kupiga deki na maukoko yale yote unasugua nyungu yale unasugua nyungu.
sasa mwenye kosa ni mimi.
Wewe.
Mama mwenye kosa si yule